Watu wawili wamekufa baada ya moto kuteketeza meli huko Kigoma, ambayo ni meli ya mizigo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, imeungua kwa moto ikiwa kwenye maegesho katika bandari ya Kigoma nchini Tanzania. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma, mrakibu msaidizi Michael Maganga, amewaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo limetokea majira ya saa 8 za usiku ambapo jeshi hilo lilipokea taarifa za kuonekana kwa mlipuko wa moto ndani ya meli hiyo iliyosajiliwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Moto huo uliwaka na ukateketeza shehena mbalimbali za mizigo iliyokuwemo kwenye meli ya mizigo yenye usajili namba MV TSC KAR 2681 RDC ya nchini Kongo iliyokuwa inaegeshwa kwenye maegesho ya bandari ya Kigoma. Kamanda Maganga ameeleza kuwa kuungua kwa meli hiyo kumesababisha madhara mbalimbali ikiwemo vifo vya watu wawili waliozama majini katika ziwa Tanganyika baada ya kushindwa kuogelea wakati wakijaribu kuokoa mali zilizokuwemo ndani ya meli hiyo. Tukio hilo limesababisha vifo vya watu hao wawili wenye jinsia ya kiume wa miaka 28 pamoja na 30. Inaelezwa kuwa pamoja na mizigo mingine ambayo haijatajwa, meli hiyo ilikuwa imebeba mizigo inayoweza kulipuka kwa moto, ambapo chanzo cha ajali hiyo kinatajwa kuwa pia ni kuwemo kwa chanjo kama aina ya mizigo iliyokuwemo kwenye meli hiyo. Na hivi ni kama ambavyo kamanda wa jeshi la polisi Michael Maganga amesema. Amesema chanzo cha awali cha tukio hilo inasadikika ni mlipuko uliosababishwa na mpangilio usiofaa katika upangaji wa mizigo katika meli hiyo, ambapo ilibainika uwepo wa mali ghafi yenye asili ya kusababisha moto, ikiwemo hizo chanjo. Mamlaka ya bandari ya Tanzania TPA na wakala wa meli nchini wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Kigoma bado wanaendelea kufanya tathmini za uharibifu uliotokea na hadi sasa hawajatoa taarifa yoyote kwa vyombo vya habari kuhusu kiwango cha uharibifu na mali zilizokuwemo, huku wakizuia waandishi wa habari kuingia katika eneo hilo. Hata hivyo, bandari ya Kigoma, kitovu cha usafiri wa majini wa kikanda, katika siku za hivi karibuni, bandari ya Kigoma imekuwa ikipokea meli nyingi za mizigo zikiwa na shehena za mawe yanayosadikika kuwa mali ghafi za madini ambazo husafirishwa kwa maelfu ya tani kila siku kwenda nchini Rwanda. Hili ni tukio la kwanza la meli kulipuka kwa moto katika kipindi cha miaka mingi ndani ya ziwa Tanganyika ambalo linaunganisha nchi za Burundi, DRC, Tanzania pamoja na Zambia.